Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba inayoletwa kwako kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala ya kila wiki inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kutaja mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Mimi ni Merigoret Richard.
Mimi ni Yusuf Mazim na leo makala yetu inakuja kwa utaratibu wa mjadala hapa studio, tukiuangalia mfuko wa maendeleo ya vijana nchini Tanzania baada ya wiki iliyopita kufanya hivyo hivyo kwa mfuko wa maendeleo ya wanawake.
Ndiyo Yusuf, na studioni tuko na wageni, tuko na Frank Minga ambaye yeye amewahi kunufaika na mfuko huu wa maendeleo ya vijana, lakini tuko pia na Oscar Kimaro, yeye ni msimamizi wa miradi kutoka shirika la Restless Development, lakini tuko pia na afisa maendeleo ya jamii wa manispaa ya Kinondoni Bi Balima Omari. Karibuni sana.
Asante. Nashukuru.
Tunakukaribisha pia na wewe msikilizaji wa Haba na Haba kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia 0785236938 au kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Huko tumekuuliza, je, mfuko wa maendeleo ya vijana Tanzania umekidhi malengo ya kuanzishwa kwake?
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, idadi ya vijana nchini Tanzania ni ya asilimia 34.7 ya watu wote, idadi ambayo inaongezeka siku hadi siku.
Na idadi hii ya vijana ndiyo ambayo inaguswa na mfuko wa maendeleo ya vijana ambao umeanzishwa na serikali mwaka 1993 na ambao leo ndio tunaujadili kupitia makala hii.
Ndiyo, na swali muhimu zaidi ni je, vijana wenyewe wanaufahamu mfuko huu, malengo yake na unavyofanya kazi? Hawa ni baadhi ya vijana waliozungumza na Haba na Haba.
Kwa jina naitwa Happy Thomas. Kwa kweli kuhusu mfuko wa maendeleo ya vijana, kwa ninavyofahamu mimi ni kwamba ni fedha ambazo zinatolewa na halmashauri na fedha hizo wanagaiwa vijana ili kuweza kujikimu na hali ya uchumi. Kuhusu mfuko unafanya vipi kazi sielewi.
Naitwa Ibrahimu Hamisi, mwenyeji wa Msamvu, Morogoro. Mfuko wa maendeleo ya vijana, kwa uelewa wangu mdogo, ni taasisi tuseme ambayo imeanzishwa kwa dhumuni la kusaidia vijana. Kwa jinsi tunavyofanya kazi, kwa kweli sifahamu.
Kwa majina naitwa Flotea Sictus, ni mkazi wa wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara. Kwa usema kweli, kuhusu huo mfuko sielewi kitu chochote na wala sifahamu unafanya vipi kazi.
Tumesikia uelewa baadhi ya vijana kuhusu mfuko wao huu ambao tunauzungumzia leo, ambao unatoa mikopo nafuu kwa ajili ya kuendeleza wao kiuchumi. Pengine maelezo yao wako sahihi kweli? Afisa maendeleo anaweza kutusaidia hapo.
Wako sahihi kila mmoja kwa upande wao kwamba huu mfuko iko ya aina mbili kwa vijana, wa halmashauri ambao unaangalia wanawake na vijana, lakini pia kuna wa wizara ambao ni maalum kwa vijana peke yake.
Aha.
Sawa.
Na uelewa huu kama unatia shaka kidogo hivi kwao, unafikiri wanafahamu vya kutosha, elimu imewakuta kweli? Ukitoa mfano kwa manispaa ya kwako pia.
Elimu wanayo, lakini ukiangalia kwa mfano kwa kwetu Kinondoni tunatoa mikopo kuanzia kiwango cha chini ni shilingi 200,000 au 350,000 kufuatana na mahitaji au na uwezo wa mkopaji. Lakini sasa unakuta vijana wanaoitikia zaidi ni wa kike kuliko wa kiume. Nafikiri kwa sababu wanaona kwamba ni hela ndogo kulingana na mahitaji yao.
Ongezeni sasa.
Hatuwezi kuongeza, lazima uanze chini, kwa sababu unapoanza huna kitu, alafu unataka hela nyingi, unakuta wengi wanashindwa kulipa.
Oscar, nije kwako. Shirika lenu limekuwa likifanya kazi na vijana kwa muda mrefu. Ni hii elimu ya hii mifuko, kwa mfano mfuko wa maendeleo ya vijana, imewafikia vijana kwa kiasi cha kutosha?
Mi nadhani kuna uelewa aina tofauti kama ambavyo imeelezwa na wachangiaji waliopita, lakini vile vile kwa kiasi fulani bado hamasa sio kubwa sana, hasa katika kuelewa dhana nzima ya namna ambavyo huu mfuko unafanya kazi na namna ambavyo kijana anaweza akanufaika nao moja kwa moja. Ukiangalia kwenye takwimu kwa taifa mwaka 2014-15 ni miradi 197 tu katika halmashauri 52 iliweza kupata mikopo, lakini ukifananisha miradi hiyo Na mwaka 2016 utaona kuna ongezeko kidogo miradi 198, lakini na halmashauri zinazidi kupungua 38. Kwa zile halmashauri ambazo hazifikiwi, unaweza ukaona kwamba wale vijana hawapati taarifa kwa sababu hakuna miradi, hakuna mikakati ambayo inalenga moja kwa moja kuwaelekeza namna gani wanaweza wakapata hizo fedha.
Tutarudi kwa afisa maendeleo baadaye, tuambia Frank atuambie.
Yeye ulipata wapi hizi taarifa kuhusu mfuko wa maendeleo ya vijana, kwa sababu wewe ni mmoja wa wanufaika wa mfuko huo?
Ni kwamba mimi nilipata taarifa kupitia serikali ya mtaa, lakini tulipewa.
Wewe unadhani ilikuwa rahisi kwako kupata hizo taarifa husika?
Inategemea. Kwa upande wangu mimi ilikuwa ni rahisi kwa sababu ninahudumia ule mtaa, so ninafanya kazi katika huo mtaa. Ilichukua miezi 2 kupata hiyo fedha.
Oscar, miezi miwili ni inatosha kusubiri 200,000, 300,000 au tunapaswa kufanyaje hapa?
Nafikiri kuna haja ya ndio nilikuwa nasema kuna haja ya kutazama namna ambavyo tuna toa hii mikopo kwa vijana, kwa sababu kuna mifano kule Mbeya wanasema wameomba mkopo leo, lakini unapata baada ya miaka miwili. Unaweza ukaona changamoto. Lakini hoja hapa walikuwa wanapendekeza, na vijana wengi tunaokutana nao wanapendekeza kuwepo na urahisi wa kusaidia ili zoezi la utoaji wa mikopo. Kwa mfano, mtu anataka kufanya shughuli za kilimo na anaomba fedha hiyo kwa ajili ya kununua pembejeo. Alafu mchakato wake wa kuja kuipata hiyo fedha unachukua miezi miwili.
Kwa mfano huo ambao umeutoa Frank, imekuchukua miezi miwili, uliomba kwa ajili gani fedha na imekusaidia kwa namna gani?
Ni kwamba mimi niliomba kwa ajili ya kuongezea mtaji wa kuendesha mradi wa usafi wa mazingira.
Unadhani kwa ile 350,000 uliopewa mwanzo ilitosha?
Kwa kweli ile pesa kwangu ilikuwa bado haitoshelezi, lakini ilinisogeza kwa
Lakini angalau ilikusogeza mahali,
Afisa maendeleo ya jamii, fedha ambazo amezungumza kwa mfano Frank alipewa kwa ajili ya kuendeleza mtaji wake, vipi kwa ambao wanaanza kabisa? Unadhani hii hela ambayo mnawapa inatosheleza?
ama wanaguswa kabisa ama waguswi wao
Na kusema kweli, hizi fedha haziko kwa ajili ya kuanzishia biashara, ziko kwa ajili ya kuendeleza biashara, na mahitaji ni makubwa mno fedha, na ndio maana unakuta hao anasema amechelewa, ni hela hizo hizo zinazunguka.
kuliko fedha ama?
Kwa unamaanisha kwamba maombi ni mengi kulinganisha na fedha mlizonazo.
Maombi ni mengi kulinganisha na fedha tulizonazo.
Asante. Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, na leo tunazungumzia mfuko wa maendeleo ya vijana, na hapa studioni tuko na Frank Minga, yeye ni kijana aliyenufaika na mkopo kutoka kwenye mfuko huu wa maendeleo ya vijana, lakini tuko na Oscar Kimaro ambaye ni msimamizi wa miradi kutoka shirika la Restless Development, lakini tuko na afisa maendeleo ya jamii Balima Omari kutoka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Sasa pamoja na kwamba mfuko huu wa vijana upo kwa ajili ya vijana na unanufaisha vijana, wapo ambao pia wanakosa fedha za mkopo kutoka kwenye mfuko huu, na upo mfano hapa kutoka Shinyanga kwa mwandishi wetu Steve Kanyefu.
Vijana waliounganisha nguvu ya pamoja na kuunda kikundi kwa lengo la kuomba mkopo kutoka katika mfuko wa maendeleo ya vijana. Lengo lao kubwa kuunda kikundi hiki ilikuwa ni kujihusisha na masuala mazima ya kilimo pamoja na ufugaji ili waweze kujikwamua kiuchumi, lakini walifuatilia pesa hiyo bila mafanikio. Na hapa wapo katika kijiwe cha chipsi wakimsaidia rafiki yao mwenye biashara hii.
Na hichi unachokiona hapa sijui kama ni Chinese knife au ni kitu gani, ila tumekinunua katika machinga wetu wanaopita, kidogo kinarahisisha katika ukataji wa kachumbari haraka haraka.
Na mwenyeji wangu hapa ni Bwana Obadia Kabate, mwenyekiti wa kikundi hiki, na yeye anaanza kutueleza malengo ya kuanzishwa kwa kikundi hiki.
Matumizi ya kachumbari haya katika companies ambazo zinakuwa zinaenda katika biashara yetu hapa ya chipsi.
Kikundi hichi kinaitwa Vijana Wakulima, sababu sisi wenyewe tumetoka vyuoni, kwa hiyo hata mitaji yetu ilikuwa sio mitaji mikubwa sana. Kwa hiyo mnapokuwa kama kikundi, mkiwa na kitu ambacho mnakifanya kinatakiwa kidogo kiwe kikubwa, ili kusudi hata unufaikaji wake uwe ni mkubwa kwa wote. Hatukuwa na hilo wazo kichwani kwamba kuna mfuko wa maendeleo, lakini tulikuwa tunapita kwenye ofisi mbalimbali, wanakupa maelekezo mengine ya kwenda sehemu nyingine ambayo ni serikali pia inaweza ikatusaidia. Ni hela ile ambayo ipo ni kwa ajili ya maendeleo ya vijana, kwa hiyo ni lazima twende tuifuatilie hela ambayo inatakiwa ije kwenye maendeleo ya vijana.
Na mlifuata taratibu gani sasa wakati mnaomba pesa hizo?
Kikundi kiwe kimesajiliwa, kiwe kina memba ambao wana umri miaka 15 na mpaka 30 hapa nadhani kama sijakosea. Kikundi kiwe kina akaunti. Kwa vile vigezo vya mwanzoni vya awali tulivifuata kabisa.
Kilichopelekea mpaka tukazikosa fedha hizi, wao walikuwa wanataka tayari wakute kuna nafaka shambani, kama ni mifugo tayari wakute mna mifugo. Sasa kunakuwa hakuna mantiki ya kuomba hii fedha wakati mnataka mkute watu wana kitu tayari kikubwa kabisa.
Na ni majibu gani haswa ambayo mliyapata wakati mmeenda kuhitaji huo mkopo?
Yaani hata kabla hujasema vizuri kitu chako ambacho unataka kusema, anakuwekea changamoto mapema. Mfano mzuri ni sisi tulienda kwamba tunahitaji kulima, mtu anakwambia moja kwa moja kabisa kwamba kulima kwa hapa kwetu Shinyanga, mlime nini? Haitawezekana kwa hali ya hewa ya hapa. Wakati siku hizi kuna invest watu wanalima kisasa.
Lakini unafikiri nani alikuwa kikwazo?
Kikwazo mtu ambaye anakuwa amewekwa pale hayuko active. Kwa mfano, kuna vikundi vingine ambavyo vinakuwa havijapata, lakini kuna watu ambao automatic unakuta wamechukua mara tatu, mara nne mpaka mara tano, na unafika unaambiwa mfano kabisa kwamba mfano kikundi fulani wao wanakuja wanachukua. Kuna upendeleo upendeleo fulani.
Wakati bado nikiwa nazungumza na Obadia, mwenyekiti wa kikundi hiki, lakini pia kuna mwanakikundi mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Steve Manyerere. Kuna baadhi ya changamoto ambazo amezitaja. Unafikiri kutokana na changamoto hizo, unaona malengo ya kuanzishwa kwa mfuko huu yakitimia kama ilivyopangwa kweli?
Kiukweli malengo hayatofanikiwa kwa sababu vikundi viko vingi katika halmashauri. Sidhani kama vina taarifa au kupata katika mfuko huu. Pesa ni ndogo na vikundi vilivyopo.
Nirudi kwa Bwana Obadia, mwenyekiti wa kikundi hiki. Unaona matumaini gani kiuchumi kwako baada ya kukosa fedha hizo?
Binafsi mimi hata ile motisha ya kurudi tena kufuatilia kile kitu inakuwa imeshapungua. Kwa hiyo tunaendelea tu na shughuli za hapa na pale za kufuga.
Tumesikia mfano huo kutoka Shinyanga. Kwani ni vitu gani ambavyo vinafanya wengine wapate mkopo wengine wakose, ukitolea mfano wa manispaa yako ya Kinondoni, Bi Balima Omari?
Kwa kwetu sisi kwa kweli labda unakuta ndo tunachosema sisi mikopo yetu, na mwingine anakuja na mradi ambao tayari ni mkubwa kuliko hizo fedha tunazotoa. Sisi kwa mfano kikundi cha watu watano wakiwa kila hizo tunazosema labda 350,000 ni kila mtu mmoja. Kwa hiyo wakiwa watatu watano, maanake wanaongelea zaidi ya milioni 1. Sasa kama mtaji labda wa milioni 10 au 10 na hauwezi kukidhi vigezo hivi.
Sawa. Oscar, utaratibu unaotumika huu wa kutoa mikopo hii kwa vijana, unadhani unafaa kufikia malengo ya mfuko wa kumwezesha kijana kiuchumi?
Na kiukweli unaweza ukatazama kwa pande mbili. Kwanza, kuwepo kwenyewe kwa huu mkopo ni fursa kwa vijana, kwa sababu isingekuwepo huo mkopo pengine tusingekuwa tunazungumza kuhusiana na hili, lakini hilo ni moja. Utaratibu wake ni jambo la pili ambalo kulingana na namna ambavyo tumekuwa tukifanya kazi na vijana na vikundi vya vijana, kumekuwa na tatizo hilo kwanza la uelewa, lakini la upatikanaji taarifa, lakini na huo mchakato kutokuwa rafiki. Watu vijana wanalalamikia kwamba mchakato si rafiki sana, lakini kumekuwa na jingine ambalo hata mchangiaji kutoka kule mikoani anasema kwamba kumekuwa na viashiria fulani vya upendeleo wa baadhi ya watu fulani au vikundi fulani kwa matakwa tu binafsi, kwa sababu utaratibu unakuwepo.
Balima yuko hapa, tusaidie haya mawili ya mchakato kutoka rafiki, lakini pia na upendeleo.
Ndio, kwa mtu kutoka Shinyanga nimesikia akisema hilo la upendeleo.
Mnafanya hivyo?
Kila watu na sehemu zao, lakini kwa kwetu sisi yani swala la mkopo, yani sisi baada ya kumtambua mtu tunakabidhi benki, anakopeshwa kufuatana na vigezo alivyofuata. Ameweka akiba imekidhi na ana biashara imethibitika kweli, anaendelea kuendeleza biashara, anapewa mkopo. Hatujapata malalamiko ya watu fulani kubaguliwa na wengine kukosa mkopo. Hatujapata malalamiko ya hivyo kwa Kinondoni.
Asante. Sasa pamoja kwamba tunao mfano wa Frenki hapa ambaye amefanikiwa, si vibaya pia kusikia mfano ama ushuhuda mwingine wa kijana ambaye ametumia fedha za mfuko wa vijana kutimiza ndoto zake na sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anafurahia mfuko huu.
Ndio.
Ushuhuda huu unaletwa na mwandishi wetu Benigna Francis kutoka kule Manyara.
Nimefika katika mtaa wa Ujenzi uliopo wilayani Mbulu mkoani Manyara na nimeingia nyumbani kwa Bwana Ali Jumbe. Yeye ni kijana aliyenufaika na mkopo unaotolewa na mfuko wa maendeleo ya vijana wilayani Mbulu.
Nimeweza kuzalisha kupata faida, na ile faida ambayo nimeweza kuipata nimeweza kununua shamba au kiwanja cha ekari moja. Eneo langu ni kuanzia hapa mpaka pale ile mti naona ule mti naona unakata kona unaenda kwenye mti kama ule, afu mpaka kwenye ile nyumba ambayo unaona kwa kule Ndio eneo langu limeishia pale, na huku ndo pale tulivyosimama mara ya kwanza na hadi hapa.
Hebu tuelezee ilivyokuwa mpaka ukaweza kupata hiki kiwanja kwa kutumia huo mkopo.
Hiki kiwanja sikuwa na mategemeo kununua kwa sababu nilikuwa sina pesa kwa hapo. Unaona, baada ya kupata ule mkopo nikaona kwamba na mimi kumbe nataweza kununua kiwanja kwa kupitia ule mkopo. Nikakuchukua hela kule kwenye mkopo yenye 180,000, nikazalisha kwa kutengeza furniture, nikapata pesa, ndio nikaja nikanunua hichi kiwanja kwa kuongezea na pesa yangu kidogo ambayo nilikuwa nayo.
Baada ya kuzungumza na Ali ambaye yeye ametueleza mafanikio ambayo ameweza kuyapata kutokana na kupata mkopo, nimeweza kukutana na rafiki yake. Kaka, habari yako?
Salama, naitwa Polo Kuku, najihusisha na biashara ya kuku na ufugaji wa kuku. Mimi nimehamasika baada ya kumwona rafiki yangu Ali, naye amejiunga kwenye kundi muda. Sasa hivi naona kama vile ameendelea kiasi. Kwa hiyo nimeona mimi niunde tu kikundi changu pembeni ili kisajiliwe na sisi tupate mkopo.
Waswahili husema kizuri kula na ndugu yako. Bwana Ali anawaambia nini vijana wenzake baada ya yeye kufanikiwa ameweza kununua kiwanja kutokana na mkopo alioweza kuupata?
Unajua, mtu unapochukua mkopo unafikiria kwamba mkopo nitaurudishaje na mimi nitaendeleza vipi faida yangu. Kwa hiyo unajituma, unachekecha akili, tuweze kuuza kwa haraka tupate kiasi turudishe kwenye mkopo na tupate faida na tuweze kupata faida za kama hizi hapa, kama ile shamba anavyoliona, umeona?
Ni takriban dakika 5 kwa mwendo wa pikipiki kutoka mtaa huu wa Ujenzi mpaka ilipo ofisi ya afisa maendeleo ya vijana ambaye ni Bwana Matiko Malima. Yeye anaanza kwa kueleza mwamko wa vijana wilayani Mbulu katika kujiunga kwenye vikundi ili waweze kupata mkopo.
Mwamko ni mdogo kwa sababu ya wengi nadhani wanataka watamani wakope mmoja mmoja. Mimi nachowahusia vijana, kama unataka hela za kutoka wizarani lazima uwe kikundi, na kama unahitaji mkopo kutoka wizarani lazima uwe kama kikundi, na kama unahitaji mkopo kutoka maendeleo ya jamii, yani halmashauri, ile 5% lazima muwe kama kikundi.
Hii idara ya vijana imewasaidiaje vijana sasa ili waweze kupata hiyo mikopo?
Kuna taratibu ambazo tumewapatia watendaji wa kata. Hatua ya kwanza, wajiunge watu watano wenye miaka 18, wenye akili timamu, awe Mtanzania na awe mkazi halisi wa ile eneo, asiwe kwamba huyu anakaa kata hii, mwingine anakata Imboru, mwingine anakata kaa sana. Kwa maana kwamba usimamizi wake inakuwa ni umrahisi na hata kufuatilia yale marejesho inakuwa ni rahisi. Kingine, tukitaka kuwasajili wawe na pasipoti moja, kwa maana ya katibu, mwenyekiti na mhasibu. Kuna fomu watakuja huku tutawapa. Kingine ambacho wanatakiwa wakifahamu kwamba ili kiwe kikundi kinatakiwa wasiwe ndugu, kwa maana ya familia moja wameunda kikundi, wanatakiwa wawe tofauti tofauti. Na kitu kingine lazima wawe na muhtasari kwamba kikundi chao kilikaa kikao kuamua kwamba kuja kusajili na kuomba mkopo. Kwa lazima wawe na muhtasari, wa kwanza wa kusajili, mwingine wa kuomba mkopo.
Asante. Huu ni mfano mzuri wa fedha hizi ambavyo zinachochea maendeleo ya vijana. Ni kutoka kwa mwandishi wetu Benigna Francis ambaye anatokea Manyara. Nikirudi kwako Balima, nini changamoto ambazo zinawakabili nyinyi kama watendaji katika kutekeleza malengo ya mfuko huu wa vijana?
Changamoto kubwa kuliko zote ni fedha. Fedha zinazotolewa hazitoshi kulingana na mahitaji. Lakini pili, tunapata shida kwamba tunaposema vijana wanaochangamkia hizi fedha zaidi ni wanawake. Vijana wa kiume wao zaidi wanalaumu na wanalalamika kwamba hii fedha ni kidogo.
Lakini kwa changamoto hizo unafikiri nini sasa? Kuna matumaini baadaye mfuko huu ukafikia malengo yake?
Tunafikiri hivyo kwa sababu mpaka sasa hivi tukifikiria tuna watu karibu 7,000 wameshanufaika kwa manispaa ya Kinondoni, na kuna ambao wamefika, kuna wenye viwanda vya usindikaji, kuna wenye viwanda vya useketaji.
Mafanikio ya mfuko huu.
Mafanikio yake.
Oscar, wewe unakubaliana na hayo kwamba ipo siku malengo yatafikiwa na vijana wataacha kulalamika?
Naamini hivyo kwamba tutafanikiwa, lakini lazima tuangalie mambo machache. Kwanza kuona umuhimu wa kuongeza hizi fedha ili ziweze kuwafikia vijana wengi, na nikitolea mfano kwenye mfuko huu wa maendeleo ambao unasimamiwa na Wizara ya Vijana, unaona wakati ulipoanza fedha zilikuwa zinatengwa nyingi sana.
Sasa tunakoelekea uhitaji unakuwa mkubwa zaidi, lakini fedha zinazotengwa na serikali zinakuwa chache. Na ukijaribu kuangalia serikali inavyopambana sasa hivi ni kujaribu kuona Tanzania pia tunaondoka katika uchumi wa hali ya chini kwenda katika uchumi wa kati. Kwa hivyo kuna haja ya kuwekeza katika hii nguvu kazi ambayo vijana ni zaidi ya 68% ya nguvu kazi yote ya taifa. Sasa kama tunaona nguvu kazi ya taifa ni hii na mtaji unahitajika mkubwa katika kuwekeza na kuwasaidia, ni vyema tukalitekeza. Lakini kingine cha pili, ili tuweze kufanikiwa kufikia malengo, lazima tuboreshe mchakato na mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana wengi wanapata hii mikopo zaidi.
Tumesikia changamoto kadhaa kuhusu utekelezaji wa mfuko wa vijana katika mazungumzo yetu hapa studio. Hata hivyo, naibu waziri anayesimamia masuala ya vijana nchini kupitia Wizara ya Kazi, Vijana na Ajira, Anthony Mavunde, anakiri kuridhika na mwenendo mzima wa mfuko huu wa maendeleo ya vijana, na anasema kama njia ya kuwawezesha kiuchumi, serikali inaunga mkono jitihada zozote ambazo vijana wanazifanya kupitia mfuko huu. Amezungumza na mwenzangu hapa Mary Great Richard.
Kwanza kabisa nataka nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa kundi kubwa la vijana ambao sasa wameanza kubadilisha mtizamo. Zamani ilikuwa vijana wengi sana walikuwa wanalalamika, lakini sasa wameanza kutimiza wajibu wao. Utaona kuna vikundi vingi sana vya vijana wameshajisajili kufanya shughuli mbalimbali, lakini vile vile vijana wamefikia katika hatua mpaka ya uanzishwaji wa makampuni. Lakini kupitia katika mfuko wa maendeleo ya vijana ambao mpaka sasa tumeshatoa takriban kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 600 kwa vikundi mbalimbali vya vijana nchi nzima. Pale mkoa wa Simiyu tuna kikundi cha vijana ambao wamewezeshwa kupitia mfuko huu wa wizara na wana kiwanda cha kutengeneza chaki sasa hivi pale na wanauza chaki yao, lakini vile vile wana kiwanda cha kusindika maziwa vijana wa Meatu. Kwa hiyo utaona ni fedha ambazo zimetokana na mfuko wa maendeleo ya vijana na imekuwa ni sehemu ya serikali kuunga mkono jitihada za vijana ambao wameamua kufanya shughuli za kiuchumi.
Unavotaja bilioni hizo bilioni, kuna vijana wengine wanasema kwamba mbona sisi hatuzioni? Wanatakiwa kufanya nini?
Ndio hicho ninachokisema. Kitu kingine, kila haki inakwenda na wajibu. Ni haki vijana kupata fursa hizi za mikopo na mitaji, lakini na wenyewe wana wajibu wa kutengeneza mazingira ya kuweza kusaidiwa.
Ni vijana wenye sifa gani, waliosoma, wasiosoma, wenye elimu kiasi gani, ama ukijiunga tu kikundi kijana yeyote umepata sifa ya kupata mikopo?
Sifa namba moja na kubwa, na ndo sifa pekee, hakuna sifa nyingine yote ya ziada, ni kuwa kijana. Na kijana imetafsiriwa ni umri wa kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi. Kwa hiyo ile 15 mpaka 35 ndo wanaunda ile kundi la vijana. Kwa hiyo kijana yoyote, awe ana degree, hana degree, awe ajui kusoma, awe anajua kusoma, provided wako katika kundi, wamejikusanya, wamesajiliwa, wana sifa ya kupata fursa hizi, hazibagui.
Tumesikia mazungumzo ya naibu waziri Mavunde na mwenzangu Mary hapa studio. Amegusia pia vijana ambao wengine wako kule Simiyu na Meatu ambao wana viwanda vya chaki na maziwa ambavyo vinatokana na mfuko huu wa vijana.
Msikilizaji, hoja leo ni mfuko wa maendeleo ya vijana. Halima Kasim anapitia mitandao yetu ya kijamii kukusomea ujumbe wako. Huko tumekuuliza, je, mfuko wa maendeleo ya vijana nchini Tanzania umekidhi malengo ya kuanzishwa kwake?
Basi na swali hilo leo limejibiwa na watu tofauti tofauti, na ujumbe wa kwanza ni wa Ambrose Isdori wa Morogoro akisema mfuko huu wa vijana bado haujakidhi malengo, hasa kwa vijana waliopo vijijini. Serikali iweze kuangalia mfuko huu wa maendeleo ya vijana ili watu wote wapewe fursa. Ujumbe mwingine ni wa Tito Gatuso wa Arusha. Mfuko huu utatangazwa tu kwenye vyombo vya habari, lakini inawezekana upo makao makuu ulipoanzishwa na huenda haujafika hata wilayani. Bahati Musasa kutoka Mbarali anasema utekelezaji umekuwa mgumu sana, kwani zile 5% sidhani kama zinatoka kwa wakati, au wanahofia marejesho ya mkopo. Padri Moshi wa Kotela, Moshi, Kilimanjaro, Tanzania anasema hapana, haujakidhi malengo ya kuanzishwa kwake, maana mfuko huo hauwafikii walengwa ipasavyo na kwa wakati. Vijana hatujashirikishwa ipasavyo juu ya mfuko huu. Ama hakika bado changamoto ni nyingi mno. Na ujumbe wa mwisho ni wa Amos Charles Rwaikiza wa Morogoro. Kiukweli mfuko huu wa maendeleo kwa vijana bado ni jina na sera ipo kwenye maandishi tu. Kwa minajili hiyo hakuna uwezeshwaji wowote, kwani mpaka leo jitihada za vijana kujikomboa kiuchumi bado ni ngumu huku mitaani.
Asante Halima.
Msikilizaji, katika makala yetu leo studioni tulikuwa na Frank Minga ambaye yeye amenufaika na mfuko wa maendeleo ya vijana. Tumekuwa na Oscar Kimaro, yeye ni msimamizi wa miradi kutoka Restless Development, lakini pia afisa maendeleo ya jamii kutoka manispaa ya Kinondoni Bi Balima Omari. Tunawashukuru sana.
Asante.
Tumehitimisha makala leo ya Haba na Haba. Msikilizaji, kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Marigot Richard, mimi ni Yusuf Mazim. Asante kwa kuwa nasi na kwaheri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza.